Hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utakuwa ni mchezo wetu wa fainali. Tunasema mchezo nambari 63 wa michuano ya Ndondo Cup 2023 ambayo ilikwenda na kauli mbiu Famasiala nini. Maandalizi kimsingi ya mchezo yapo vizuri, yapo hatua za mwisho kabisa kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo utazikutanisha timu ya Kibangu Rangers, hawa watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC. Kama tunafahamu Kibangu Rangers wao pamoja na kwamba watakuja kuzungumzia, lakini wao ni mara yao ya kwanza wanafika katika hatua hii ya fainali, lakini Madenge FC wao ni mabingwa watetezi, walikuwa mabingwa msimu uliopita, mwaka huu pia wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Tunafahamu historia ya michuano ya Ndondo Cup haijawahi kutokea timu ikachukua kombe hili mara mbili, japo tuna historia ya timu moja kucheza fainali mbili ambazo zote ilipoteza, ambayo ilikuwa ni Kauzu FC ndio anashika rekodi hiyo, lakini kuchukua mara mbili haijawahi kutokea na kucheza fainali mara mbili Madenge wanakwenda kuweka rekodi hiyo. Kwenye mchezo wa kesho, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu tunamfahamu kama Mwana FA. Yeye ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho wa fainali, mchezo ambao tunataraji utaanza majira ya saa 9 kwa sababu tunafahamu fainali na mambo mengi. Kwa hiyo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 9. Lakini mbali na mgeni rasmi, kama tunafahamu hii ni fainali, inahitaji kuwa na burudani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa msanii anaitwa Sholo Mwamba. Huyu ni msanii wa Singeli, yeye atatupa burudani hapa wakati wa mapumziko ya mchezo. Na Sholo Mwamba, kama watu hawajui, asilimia 80 ya mechi za Ndondo Cup yeye amekuwa pia ni shabiki, amekuwepo uwanjani kwenye mechi nyingi, karibu misimu yote 10 yeye amekuwepo. Sholo Mwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kutunga nyimbo ya Ndondo Cup mwaka 2014 wakati michuano hii inaanzishwa. Kipindi hicho akiwa na Manifongo bado wanatengeneza kundi moja kabla baadaye hawajatengamana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na hii michuano, na mwaka jana yeye alitengeneza timu yake ambayo ilikuwa inaitwa Tandale Road, akaingiza kwenye mashindano japo haikufanikiwa kufanya vizuri sana, ikaishia kwenye hatua ya makundi, hapo ambapo yeye akaamua na yeye kususia kuja kwenye mechi. Kwa hiyo hakuja kwenye mechi zingine zozote za Ndondo Cup, na hata tulipompa dili la kuja kuperform mwaka jana alikataa, kwa sababu akasema timu yake imetolewa, yeye hawezi kuperform. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na michuano hii ya Ndondo Cup, na sisi kwa heshima ya mwaka wa 10 wa michuano hii tukasema tumpe heshima hiyo Sholo Mwamba kuja kutumbuiza kwenye fainali ya Ndondo Cup. Tungeweza kutafuta wasanii wengi, lakini tukasema hapana, tumpe tu heshima yeye peke yake kwa sababu ana historia na michuano hii. Kwa hiyo kwenye upande wa burudani tutakuwepo na Sholo Mwamba tayari. Kwenye upande wa viingilio tulishatangaza viingilio vya mchezo wa fainali itakuwa ni shilingi 3,000 na mageti yatafunguliwa mapema tu kuanzia saa 6 mchana, mageti yatakuwa wazi. Kwa hiyo mashabiki tunawaomba ambao wamepanga ama wanapanga kuja kwenye mchezo wa fainali basi wafike mapema. Tunafahamu ishawahi kutokea hapa ikafikia mahali mamlaka za usalama zikasema bwana, inatosha, mageti yafungwe. Kwa hiyo tukifika mapema, kwa sababu na mchezo pia unaanza mapema. Lakini tu mbali ya performance ya Sholo Mwamba, burudani zingine zitaendelea kwa maana tunavyofahamu Ndondo Cup kuanzia mapema tu kutakuwa kuna burudani ya muziki hapa. DJ Feru kutoka Clouds FM atakuwepo hapa kutoa burudani kuanzia mwanzo. Maandalizi mengine yapo tayari kama ambavyo mnaona hapa uwanjani, maandalizi yanaendelea kwa maana ya branding na kila kitu. Lakini pia kuna zawadi ambazo zitakuwepo zile tunasema za kushtukiza ama za kupangwa. Tunafahamu tupo na wadhamini wetu CRDB, CRDB Bank Foundation kupitia program yao ya Imbeju. Wao tupo nao kama ni wadhamini wa 10, na kupitia presi hii tuwashukuru sana CRDB kuja na kutushika mkono katika msimu wetu huu wa 10.
Lakini pia tupo na Asas. Hawa ni wazalishaji wa maziwa, maziwa freshi, mtindi pamoja na yogurt. Nao tumekuwa nao kwa miaka mingi, takribani huu ni mwaka wa 7 tupo na Asas, tumeendelea kuwa nao na tuendelee kuwashukuru. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwezesha. Kwa wale mashabiki wanajua wakiingia uwanjani, kwa wale huwa wanawahi, kuna ambao wanapata maji na kuna ambao huwa wanapata maziwa ambayo inakuwa ni free. Kwa hiyo tuwashukuru pia Asas. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru Kuambiana Investment Company Limited. Hawa tunafahamu ni mabingwa wa events, kwa maana ni wakodishaji ama watu wa huduma wa matenti, viti, kila kitu ambavyo vinahusiana na event. Wao pia tumekuwa nao kwa muda sasa, wamekuwa wakitusapoti, na sisi pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kutuunga mkono. Lakini kama tunavyofahamu, mwaka huu kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana pale ambapo Mheshimiwa Rais alipotambua uwepo wa Ndondo Cup na mchango wake katika ukuaji wa soka la Tanzania. Alitupa heshima kubwa sana pale Ikulu kwa kutambua michuano ya Ndondo Cup na akatoa ahadi ya kusapoti. Lakini kupitia tu kauli yake hiyo, kiukweli sisi tulifarijika sana na kuona kama mtu wa chini kabisa huku kile ambacho kinachofanyika rais anakifahamu. Kwetu ilikuwa ni jambo kubwa sana na ilitutia moyo, na sisi tukasema kama waandaaji basi tuna sababu kubwa ya kusapoti kile ambacho kinafanywa na mama. Tunafahamu takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya vifo vya mama wajawazito na hata watoto baada ya kuzaliwa, na Mheshimiwa Rais kuliona hilo alikuja na kampeni ya Emama ambayo yenyewe ilikuwa na jukumu kubwa la kumsaidia mama mjamzito kufika kwenye vituo vya afya kwa wakati, lakini pia kusaidia watoto ambao wamezaliwa. Kwa hiyo sisi tukasema kama Ndondo Cup tuna haja kubwa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukaisupport kampeni ya Emama Okoa Maisha kwa msimu huu, kwa baadhi ya kipato ambacho kinapatikana basi asilimia ziende katika kusapoti mradi huo. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wa michuano ya Ndondo Cup katika kukuza vipaji vya wachezaji soka na kwenda kutimiza ndoto zao za baadaye kuwa wachezaji wakubwa. Na tumeona watu wengi walikuwa wanaomba ikiwezekana Mheshimiwa Rais angekuja na yeye angalau kwenye mechi moja ya Ndondo Cup, lakini nafikiri kutokana na majukumu na nini tutakuwa na Mwana FA ama Hamisi Mwinjuma ambaye ni waziri wa utamaduni sanaa, naibu waziri wa utamaduni sanaa na michezo, ambaye yeye ndo atakuwepo mgeni rasmi hapo kesho. Kwa hiyo niseme karibuni sana, na nyewe waandishi wa habari tuwakaribishe sana katika tukio letu la fainali ambalo litakwenda kukamilisha msimu wa 10 wa michuano hii ya Ndondo Cup. Kwa kukumbusha tu zawadi ambazo zimekwisha tangazwa kwa muda mrefu, bingwa wa michuano ya Ndondo Cup atapata milioni 25 na mshindi wa pili atapata milioni 15. Lakini kumbuka tulikuwa tumetangaza kwamba kila hatua timu inayokwenda inapata fedha. Kuanzia hatua ya 32 bora walikuwa wanapata shilingi 500,000, hatua inayofuata ilikuwa milioni 1, milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo zimefika hatua ya fainali, kwa maana zimefanikiwa kupita hatua zote, kwa hiyo zimefanikiwa kukusanya tena kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hiyo bingwa kwa ujumla atapata shilingi milioni 30 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 20. Kwa hiyo hapa ni kuamua nani anapata milioni 10 ya ziada, kwa sababu automatic 20 kila mmoja anayo.